Sasa leo ndugu zangu, kwa kuwa ndio tunafunga kampeni zetu, naomba mniruhusu nieleze maeneo 10 tu tena kwa muhtasari ya nini tutafanya katika awamu ijayo ya uongozi. La kwanza, kama kawaida ya chama chetu cha Mapinduzi, tutaendelea kudumisha amani, umoja, mshikamano na maridhiano katika nchi. Sisi tunaamini kwamba bila ya amani na umoja wa wananchi hakuna maendeleo. Kwa hivyo tutaendelea kuhubiri amani, tutaendelea kuisimamia amani, tutaendelea kuwaunganisha wananchi wetu, tutaendelea kuzungumza maridhiano ili nchi yetu tuendelee kuwa wamoja, ndipo tutaweza kuleta maendeleo. Eneo la pili, tutaendeleza ujenzi wa miundombinu. Na kwa hapa Pemba nataka kueleza maeneo matatu ya miundombinu. La kwanza ni viwanja vya ndege. Kama nyinyi nyote ni mashahidi, mkataba tumeshaingia, kazi pale uwanjani imeshaanza. Baada ya mwaka mmoja na nusu, miezi 18, tutaona kiwanja cha ndege cha kimataifa hapa Pemba. Kwa upande wa bandari, ndugu zangu, tunaikarabati na tunai upgrade, tunaifanya iwe ina hadhi kubwa bandari yetu ya Mkoani, ili meli zinazotoka nje ya nchi zije moja kwa moja Pemba bila kupitia kwengine kokote. Zimeshaanza kufanya hivyo na tutaendeleza juhudi hizo, na kama tulivyoelezwa hapa na naibu waziri wa fedha kwamba na mazungumzo yameshakaa sawa upande wa bandari mpya ya Wete. Tutakuwa tuna bandari tatu kuu, ya Mkoani kwa upande wa kusini, ya Wete kwa upande wa kaskazini na ya Shumba kwa upande vile vile wa kaskazini. Shumba itakuwa ni ndogo ya hapa kati ya zaidi ya Mombasa na Pemba, lakini bandari ya Wete na bandari ya Mkoani zitakuwa ni bandari za kimataifa kwa meli zinazotoka nje ya nchi. Eneo la pili katika miundombinu au eneo la tatu baada ya viwanja vya ndege na bandari ni barabara. Barabara kuu na barabara za ndani. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. Barabara ya Chake Wete imekamilika. Barabara ya kutoka Chake kwenda Mkoani tumeshatia saini na mkandarasi ameshafika, na yenyewe baada ya muda mfupi tutakuwa na barabara ya njia 4 kuelekea Mkoani. Lakini barabara za ndani zote katika wilaya zote, majimbo yote, tutazijenga barabara za ndani kwa lami. Hayo ndio maendeleo ya miundombinu tunayoyazungumzia katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Eneo la tatu ni huduma za jamii. Katika huduma za jamii tuna mambo matatu makubwa: elimu, afya na maji. Kwenye upande wa elimu tutaendelea kujenga skuli za ghorofa kila upande, za msingi na sekondari. Tutajenga dakhalia, tutahakikisha tunaajiri walimu wa kutosha hususan wa sayansi na hesabu, ili tuendelee kuongeza ufaulu katika nchi yetu, vijana wetu wafanye vizuri zaidi. Tayari tumeshatia saini mkataba wa skuli mpya za ghorofa 29 tutakazozigawa katika maeneo mbalimbali. Ndugu zangu, ilani yetu inasema katika kipindi kijacho cha miaka 5 tutatengeneza ajira 350,000. Lengo letu ni kuajiri watu hawa katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni serikalini. Katika serikali tutaajiri hususan katika sekta ya elimu walimu wa kutosha. Tutaajiri katika sekta ya afya wafanyakazi wa afya wa kutosha. Katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tutaajiri vijana wa kutosha. Lakini na sekta nyingine zote ambazo zitahitaji vijana tutaajiri katika sekta zote hizo kuongeza ajira katika nchi. Ndugu zangu, tuna lengo la kuhakikisha kwamba tunajenga viwanda katika nchi yetu. Hapa Pemba kule Micheweni tumeshajenga eneo la viwanja.
Na Unguja tumejenga katika maeneo ya Dunga na hivi karibuni tutaanza kujenga Panga Tupu. Lengo letu ni tuwe tuna maeneo ya viwanda. Tutakavyojenga, tutahamasisha sekta binafsi ijenge viwanda ili vijana wetu wengi wapate ajira. Na sasa hivi huko duniani huko kumepanda gharama za uzalishaji na kodi iliyowekwa na Wamarekani, watu wengi wanatafuta pa kwenda kuweka viwanda. Tunawavutia waje Zanzibar, waanzishe viwanda vyao Zanzibar, Unguja na Pemba.